E bwana, ni vipi? Hope uko poa. E bwana, hii ni Stukiza na leo tumekuja kustukiza na hii hapa. Tunasema saa itakuwaje endapo ikakutokea kama yaliyomtokea huyu dada hapa. Yaani ni hivi, uko zako rodi, unatembea zako ukiwa hujui hili wala lile, alafu ghafla wanajitokeza watu na magari yao na bodaboda zao, wanadai kwamba wanakufahamu na wanakuchukua wewe kilazima, wazame na wewe ndani ya magari yao na waondoke na wewe, mguu wao mguu wako. E bwana, sasa itakuwaje? Hiyo ndo hashtag yetu ya nguvu ndani ya kipindi chetu cha Stukiza ya Bongo Vibe TV Online. Sheria yetu ni moja tu, gonga alama ya subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, Avzen penda comment hivi tujue nini ambacho unawaza unatamani kiwepo ndani ya Stukiza na itakuwaje. Hii ndo hashtag yetu ya nguvu namna hii. Mimi ndugu yako wa damu kabisa, Golden One, Mr. Dodi. E bwana, katika hii video inamuonesha dada mmoja ambaye alikuwa anatembea njiani akiwa hajui hili wala lile. Mara ghafla wakajitokeza vijana wawili, mmoja akiwa kwenye usafiri wa gari lake na mwingine akiwa kwenye bodaboda tu. Wakasimama mbele yake na kudai kwamba sisi tunakufahamu, tunahitaji kukusaidia na tukupe lifti mpaka utakapoishia. Wakawa wanamng'ang'aniza sana yule dada kama hiyo video inavyomuonyesha hapo. Wakati wanaendelea pale, yule dada aliwashangaa akasema, hapana, inawezekanaje mimi watu kama nyie siwafahamu, sijui mlipotoka, siwajui nyie akina nani. Lakini kibaya zaidi ni kwamba wale walikuwa wanadai mpaka ukoo wake wanaujua, wanautaja ubini wake, wanataja jina lake. Kilichonichekesha zaidi kwenye hii video ni kwamba jamaa mmoja akaona kama mdada anaongea sana, alichukua begi la yule dada na kuliingiza kwenye gari. Mdada alichoka kabisa, alikaa chini akawa anafikiria watu vipi, akavua mpaka viatu vyake imradi awe standby kwa kukimbia. Lakini kila alipokuwa anataka kuondoka walimzuia wakidai, bwana, hauwezi kwenda mahali kokote mpaka tukusaidie, tukupe lift. Na yule jamaa alikazania mpaka kuchukua begi lake na kuingiza kwenye gari, yaani begi litangulie mkoba wake afu yeye afuatie nyuma. Lakini yule dada ndo alizidi kuchanganyikiwa kabisa, haelewi. E bwana, nusura tunaona pembeni kuna mtu akawa amepita kama amewatazama vile, lakini tunaona akapita akatazama, mwisho wa siku akawa kama amepuuzia fulani hivi na kuondoka zake. Labda pengine yule jamaa alikuwa amepita pale itakuwa ni mzee na akawa anahisi labda ule mchezo ulikuwa ni mchezo tu wa vijana, labda vijana wako kwenye mambo yao tu, yani wanajuana na huyo binti. Of course ni kweli ile tukio kiharaka haraka usingeweza kujua kwamba hao watu ni dada anahitaji msaada ama vipi. Lakini wale vijana hawakusita kuendelea kumchokonoa yule dada kwa kumforce kwamba panda kwenye usafiri wetu tukupeleke mpaka pale utakapokuwa umefika. Lakini yule dada yeye alikuwa hawaamini kabisa na kuwa tayari kupanda kwenye ule usafiri. Ghafla alitokea mtu mmoja akawa anahitaji kumsaidia yule dada, lakini wale majamaa kama walimkazia wakamwambia, bwana, endelea na mambo yako. Na jamaa kusita aliondoka moja kwa moja. Hii kitu ilimshangaza kidogo, jamaa alishindwa kupambana kweli. Lakini yule dada hakuwa na chaguo, ikabidi tu akae chini, anachanganyikiwa, ajui nini atakachokifanya. Ajabu kuwafukuza, lakini wapi, hao majamaa walimkazia. Tazama kitu ambacho kinachoenda kutokea sasa hivi, hutoamini macho yako.
Bonyeza neno subscribe ili usipitwe na matukio ya ajabu ya hapa Bongo Vibe TV Online.
Asikupita dakika, ghafla akatokea jamaa mmoja akatamani sana kumsaidia yule dada, lakini katikati ya wale majambazi ambao wametokea wakimlazimisha yule dada kwamba waondoke naye, alianza kumwataka kupambana naye asije akasubutu kuja kumsaidia. Ila ghafla akajitokeza dada mmoja kwa mbali sana, akawa kama haelewi, kwa sababu wadada wengi wanazielewa zile situation. Ikabidi yule dada aanze kusogea karibu sana na kwa sababu huyu mdada naye alikuwa anapiga makelele akihitaji msaada, kwa hiyo dada mwenzake alimuelewa kwa kasi sana. Ikabidi Yule dada mtoa msaada ajitokeze kwa haraka aje kumsaidia. Hakika hichi kitendo ambacho alikifanya huyu dada mwokozi ni kitendo kilikuwa cha kushangaza na cha kujiamini, cha ujasiri mno kuliko wale vijana ambao walionekana ni wanaume wenye nguvu na walishindwa kumsaidia huyu dada. Ila huyu dada pekee mwokozi alikuja kuweza kumtoa mwanadada mwenzake kwenye hili janga la kutaka kuchukuliwa na wanaume, tena pengine wangeenda kumfanyia kitendo kibaya sana. Bwana, hii video inatahadharisha zaidi kwamba utembee vizuri kwa umakini na kwa usalama zaidi. Endapo ukiona watu hawako kwenye njia unayopita wewe, basi jitahidi sana angalau upite na mtu mmoja au wawili, kwa sababu dunia sasa imeisha. Unaweza kushangaa unapita mahali tu ukanyakuliwa vu, baadaye viungo vyako vikatumika mboga na nyama msosi, nasi tukala pasipo kujua. Basi mara nyingi huwaga ndio ikogi hivyo. Ulikuwa nami Mr. Golden One Dodi mwanzo mpaka mwisho. Asante sana kwa kunisikiliza. Hii ni Bongo Vibe TV Online na kipindi chetu cha Stukiza cha matukio ya ajabu hapa YouTube. Endelea kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Karibu sana.